Mungu amenipa neno asubuhi ya leo kutoka katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 8. Nilikuwa nasoma Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 16 Jumatano 5 zilizopita. Nikajisikia vizuri sana. Nasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Warumi mlango wa 8 mstari wa 16. Wa 17 anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na mtukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Haya maandiko yalinitia moyo, nilikuwa ofisini. Lakini nikaa pale nikaona ngoja nitafute kujua anaongea nini, yani nielewe zaidi. Nikaenda kwenye mstari wa 18, anasema kwa maana nahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mstari wa 18. Sasa hilo ndio andiko hasa la leo. Lakini kwa sababu ilitokea mstari wa 16 na 17 kupata context nzima, nimesoma 16, 17, 18 na nitasoma 19 kama ifuatavyo. Warumi mlango wa 8 mstari wa 19 anasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Naomba tuombe. E Mungu mwenye enzi, Bwana, yafanye maneno haya Bwana kuwa chakula Bwana katika mioyo yetu. Maneno haya mfalme uzima yazae matunda mazuri katika maisha yetu. Maneno haya mfalme baraka yaharibu kila mpango mwovu wa shetani. Maneno haya Mungu mwenyezi Bwana yatuinue Bwana mfalme na kufanya mapenzi yako yaonekane na kufanyika katika maisha yetu Bwana. Mfalme, kwa unyenyekevu mkubwa ninakuomba unitie nguvu Bwana kuongea yaliyo yako pekee na nisiongee ya kwangu hata kidogo Bwana. Bwana Yesu, onekana katika ibada hii Bwana Yesu, ili sisi watoto wako twende nyumbani tumejengwa, tumetiwa moyo, tumekanywa, tumefundishwa, tumenyooshwa Bwana na kuwekwa kwenye njia ambayo inatupasa tukae, ili tuwe washindi katika maisha yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ukitaka kuelewa maandiko ni vyema uanze mlango wa 8 mstari wa kwanza ambapo anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ukimuuliza daktari atakwambia haiwezekani mtu umo malaria umeze dawa upone kichwa peke yake, kiuno kibakie na malaria. Ama mtu unaumwa homa, miguu inaoma lakini huku juu kumepona. Kwa kweli mimi sijai kusikia, labda nitakosolewa na wenye utaalamu wao. Navyodhani huo mwili utakuwa una shida. Na anachokisema hapa ni kwamba kwa wote ambao wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hakuna hukumu ya adhabu. Yaani Mungu aweza akakuhukumu mkono wako wakati ulishampokea Yesu mwili mzima. Yaani Yesu akikaa ndani yangu mimi sina hukumu tena. Mara ninapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninapomkabidhi maisha yangu, ninaamini sasa ananiongoza, natembea ndani yake, automatically mimi ni mrithi. Na kama uko mahali hapa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua tu ikilia parapanda wewe umeenda mbinguni. Yaani elewa, tiketi umeshakata, ni Yesu ndani ya maisha yako. Lakini sasa ili uyaelewe vizuri haya maandiko, kuanzia mstari wa pili Paulo anaongea. Na Paulo ni mwanasheria mzuri kweli. Anafanya kitu kinaitwa dichotomy. Anajenga hoja kwa kuangalia pande mbili zinazopingana. Mlango wa 8 una vipande ambavyo ni vigumu kuvielewa. Lakini ukasoma taratibu utashangaa jinsi ambavyo Mungu anamtumia mwanadamu kuandika kwa namna hii. Warumi imeandikwa kwa kanisa ambalo Paulo hajai kwenda. Alikuwa hajai kwenda Rumi. Imeandikwa mwaka kati ya 55 na 57. Paulo alifika Rumi miaka 10 iliyofuata. Actually miaka 10 baadaye Paulo aliuawa kule Rumi. Roma sasa hivi. Sasa anaandikia kanisa ambalo alifahamu. Kwa hiyo anaandika kwa mapana. Ukisoma Korinto wa kwanza, Korinto wa pili, anajibu hoja. Anapoandika kwa Filemoni anaandika instruction, anaandika maelezo. Anapoandika kwa Filipi, lile kanisa alishahubiri. Kwa Efeso alishafika. Anaandika wakati yuko Korinto. Anaandika kitabu cha Warumi akiwa Korinto. Anaandika vitu vingi. Karama za Roho. Anaandika utawala.
Anaandika jinsi ambavyo mwili unashindana na roho kutii ama kupinga kazi ya Mungu. Anaandika mambo mengi kweli kweli, wokovu, kuamini, mlango wa 10 mstari wa 9 kama sikosei. Anaandika vitu vingi, lakini kwa sababu hajawahi kufika kwenye hili kanisa, kwa hiyo alikuwa anapiga maeneo mengi. Sasa mstari wa 2 mpaka wa 4, neno linaongea jinsi ambavyo tunapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Roho wa Mungu anaingia ndani mwako. Na hapo unaanza mpambano sasa kati ya nuru na giza, kati ya haki na uovu. Na huo mpambano utaendelea mpaka siku nakufa. Hakunaga siku mtu ambaye ameokoka hajaribiwi. Hata kwa hasira tu, hata kwa kurejezea mtu neno la ajabu. Kwa wale madereva watanielewa. Pikipiki waga zinakatiza kama hizi. Yaani daladala mara limesimama, mara limeshusha. Yaani utashangaa watu vichwa vyao vikoje. Unajaribiwa kusema neno ambalo silo. Siku moja nimeenda benki. Yaani nilishangaa, ninaibiwa benki na mfanyakazi wa benki. Unajua sio mwizi wa nje. Mfanyakazi wa benki. Nilimwangalia yule dada kweli sikuamini. Yaani unajua unasikitika. Nikamwangalia. Ni sura yake ninaikumbuka mpaka kesho. Alijaribiwa maskini dada watu. Sidhani kama ameokoka. Lakini kwa mtu hata ambaye ameokoka, kuna vitu vitakutegea kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunapaswa kukubali na kujitiisha na kujilazimisha na kujiwekea nidhamu kama ya mwanafunzi ya kukesha usiku, kama ya dereva ambaye hataki kuangusha gari, inabidi aendeshe akijisikia usingizi apaki alale, ama anywe kahawa, ama anywe Coca-Cola, ama anywe maji baridi, lakini asilale akiwa anaendesha gari, afike salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayasemi kwamba hukumu imefifishwa, imekuwa robo. Yanasema hakuna hukumu kwa sababu Yesu yuko ndani. Yesu yuko ndani anafanya nini? Sheria ilikuwa inaonyesha dhambi. Kuna dhambi ya pinki, kuna dhambi nyeupe, kuna dhambi ya krimu, kuna dhambi ya damu ya mzee, sijui kuna dhambi ya hivi. Sheria ilikuwa inaonyesha dhambi hiyo, ile, hiyo, lakini haina nguvu ya kushinda. Ila Yesu akiingia ndani anakuwezesha, anakutia nguvu, anakutia uweza. Unapomuomba anakuwezesha. Ni mapambano, lakini unakuwa na uwezo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, na mimi nimekiona kweli kweli. Nakwambia, na mimi nilikuwa jaribu hasa kweli kweli nikiwa shule. Nikiwa Bible school I say, sikusoma Tanzania, na wale watu wa kule nilikosoma wanadharau wa Tanzania vibaya sana. Yaani walikuwa wana jokes, wana matani mabaya. Siku moja wakati niko kule, Clinton alikuja Tanzania. Alikuja Kilimanjaro Airport nakumbuka. Sasa kawaida hao maviongozi wakija wakubwa wanakuja na ile mitambo ya kujam simu. So ikatokea kwenye taarifa za habari kwamba simu za Kilimanjaro hazifanyi kazi, lakini ni kawaida, rais wa Marekani amekuja ana jam simu kwa sababu simu zinaweza kutumika kulipua bomu. Unategesha bomu kule barabarani, unalilipua kwa kuipiga ile simu iliyoko pale kwenye bomu, ikivibrate inalipua ile bomu. So wanachofanya wanaziba mawasiliano ya simu hapo eneo lote ambalo yuko, kukuzuia kama watu wametega mabomu. Sasa kule shuleni walikuwa wanatania Watanzania hawana mitambo, sijui simu mbovu, Clinton yaani kuna vitu vibaya. Lakini Mungu alikuwa ananiwezesha. Na baada ya siku kuna jamaa mmoja akaniambia shule akasema, witi wewe kweli umezubaa. Yaani hata ukasiki unatania hapa. Ukiomba, nachotaka kusema, ukiomba Mungu anakutuliza akili yako kwenye kureact kwa vitu vya kidunia. Ile reaction ya vitu vya dunia, ile kuitikia sasa vitu vya kidunia inachelewa ama inazimwa. Yaani unakuwa hata uelewi umetukanwa, hauelewi umekashifiwa, hauelewi, wewe unatembea tu na vitu vya Mungu. Mtu anaweza kusema unaringa, mtu anaweza kusema wewe unajifanya mjanja, lakini hakuna, wewe uko tu na amani zako. Yaani wala ni kwa sababu Mungu amekamua kila hulka ya kibinadamu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushauona mpapai? Unajua mpapai hauzai kwa sababu bunge limeamua. Ama mnazi. Mnazi waga hauzai nazi kwa sababu bunge limeamua. Ama nywele. Nywele hazikui kwa sababu bunge lipitisha sheria. Ni kwa sababu ya mwili tu nywele zinakuwa. Mpapai tunaotesha mpapai. Mnazi unaotesha. Na Yesu akiwa ndani yako hivyo hivyo. Asili ya Yesu ndani ya mtu ni kuzima kazi za ibilisi. Yaani Yesu akiwa ndani yako, yule Roho wa Mungu akiwa ndani yako, mstari wa 2 mpaka wa 4 sasa tunaongea hapa. Yaani anazima, anazivunja automatically. Sio anaonyesha tu kuna dhambi, anakuwezesha kwa sababu ni hulka yake kukuwezesha kushinda kazi za ibilisi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu ambaye anatawaliwa na Yesu vizuri, anatawaliwa na Roho wa Mungu vizuri, Biblia inasema utakuwa mashahidi. Shahidi wa namna gani? Shahidi kuna namna mbili, kuna ufafanuzi, kuna maana mbili za shahidi. Shahidi maana yake ni mtu aliyeshuhudia. Shahidi wa kimahakama, acha shahidi wa huku Uswahilini na umbea. Ukisema mahakamani wewe ni shahidi, maana yake una uhakika na unachokisema na unahapa kwamba ndivyo kilivyo, uliona. Nimeingia Marekani mahakamani kweli kweli. Nilikuta kwamba kule mahakamani ushahidi ambao utasema huyu mtu ametembea na huyu, sio wa maneno tu, hata ukileta kwenye simu lazima jaji aone kitendo kimehadisiwa, kitendo kilitokea. Yaani huyu alimpiga busu huyu. Ushahidi wa mahakamani, sijui mahakama za hapo, lakini nchi nyingine ni mzito mpaka unaona raha. Yaani unaingia unajisikia kama hujakosea, unatembea tu. Tutakutana. Na kwa Mungu hivyo hivyo, shahidi yule anaitwa shahidi ni yule anayesema Yesu amenitokea jana, nilimuomba. Amekuja kijana mmoja ofisini hapo, akaniambia, mchungaji, maneno niliongea asubuhi yalikuwa pamoja nami, yalikuwa mahali fulani huko duniani. Sio kwa maana dunia mbaya, anamaanisha mjini, yani maana ya kijiografia. Alikuwa maeneo fulani, Mungu akamwambia omba, akaomba, akaomba, Mungu akamtetea, alikuwa anadhulumiwa. Sasa shahidi kama yule jamaa alivyokuwa ananiambia kabisa niliomba dhuluma ikashindwa. Mungu, mtu akikuuliza umekutana vipi na Yesu? Ama Yesu anafanyaje kazi maishani mwako? Ama kwa nini uko? Unaambia unajua rafiki yangu nilikuwa naomba, mtoto wangu alikuwa anaumwa, nikakemea katika jina la Yesu. Kuma ukashindwa. Alikuja Morris Cerullo zamani tukiwa wadogo. Hapa kwenye madhabahu ya wachungaji zamani ilikuwa ni darasa la vijana. Sasa nakumbuka yule jamaa aliyekuja na Morris Cerullo wakati ule ni mtumishi mmoja wa Mungu Muhindi. Na gari lake ilikuwa gari dogo tu la Kihindi, yani unajua magari ya zamani madogo madogo. Sasa tumesimama pale, jamaa anapenda Mungu, niko mdogo. Wametoka kuhubiri hapa kanisani zamani. Gari ikakataa kuwaka. Yule mzee Muhindi akafungua bonnet. Sasa mimi nakaa pale naangalia. Akaanza kuomba bwana. Akaomba, akaomba live, anaomba yule Muhindi, anaomba, anaomba. Akafunga bonnet, akaingia kwenye gari. Chichichi, gari ikawaka. Yaani nilishangaa. Nilishangaa na nilikuwa naona hivi live, naiona hivi mwenyewe. Kwa yule mzee, ningeulizwa mimi umemwona vipi? Naambia jana iliombewa gari ikawaka. Ndio shahidi. Yaani shahidi ni yule aliona kitendo. Maana ya kwanza. Maana ya pili kwa Kigiriki inaitwa Martus, Martus. Martus kwa Kiingereza ni martyr. Martyr ni Marty, kitu kama mfia imani. Wale Waarabu wanaojilipuaga wanajiita, wanasema Allahu Akbar, wameenda mbinguni, wamepewa mabikra 70. Wale ni wafia imani. Lakini kwetu sisi ni shahidi, lakini aliye tayari kumfia Yesu. Yaani shahidi mfia imani. Hebu fikiria, wewe ni shahidi mfia imani. Shahidi mfia imani anaweza akatoa gari yake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shahidi mfia imani anaweza akatoa nyumba yake kwa ajili ya kanisa. Shahidi mfia imani hana, anajilipua, hana cha kufanya. Shahidi, mtu anayeongozwa na Roho, ni yule ambaye ameshuhudia naweza akajiua, akajilipua, akafia imani yake kwa ajili ya Mungu. Sasa mtu wa namna hiyo, Biblia inasema hakuna hukumu juu yake. Asubuhi niliwaambia wenzangu ibadani hapa, nilikuwa kanisani mshirika, kuna vifo Marekani vya silaha ambavyo vinatokea kwa namna ambayo inatisha ukiwa pale. Ukisikia huku nafikiri kila mtu anauawa, no, sio kweli. Sasa kuna mshirika mtoto wake aliua mtu. Tukakaa sasa kama wana diaspora wa Kenya, wa Tanzania, watu wanaozungumza Kiswahili wote, kuchanga ile yule jamaa apate wakili na atolewe kwa dhamana. Ile jamaa limeshiba. Amevaa ile monitor ya GPS kubwa kama saa hizi za kisasa nyeusi. Alikuwa amevaa mguuni. Sasa mimi nilivyokuwa namwangalia dogo, ni mdogo kwangu wakati ule, na sasa hivi bado mdogo tu. Unamwangalia unashangaa alimpiga mtu risasi. Ilikuwa ugomvi ama ilikuwa bahati mbaya? Wanasema ilikuwa bahati mbaya, walikuwa wanachezea. Lakini unamwangalia mtu kwa namna tofauti. Ila mzazi yule, mama yule kijana, yuko na mtoto wake moyoni bwana. Unajua sheria ya mtoto, ile historia, sio sheria, historia ya mtoto inaandikwa moyoni mwa mzazi. Mimi nimeona kwangu mwenyewe. Mtoto anakuimbia kwenye simu, unatoka kazini unarudi nyumbani asi. Narudi nyumbani kabisa. Namwaga bosi overtime hii kaa nayo mzee. Mimi naona. Mtoto kaniimbia tu kwenye simu.
Sasa sijui ametegeshewa na mamake, mimi sielewi. Lakini katoto wangu kaka naimba kwanza. Anaimba mzee na ni ofisi. Yaani unajisikia naenda naendesha gari maili 22 naenda nyumbani. Sasa ngoja nikwambie. Nataka kuambia Mungu anakupenda kuliko wewe unavyopendwa ama unavyopenda wazazi wako ama watoto wako. Mungu anakupenda namna hiyo na zaidi, kwa sababu historia yako imeandikwa moyoni mwake. Wewe unajua mtoto wako kwanza alivyotembea, alivyosema mama mara ya kwanza, baba alivyoumwa siku nyingine, alivyokuwa anakufinya finya usoni, unajisikia vizuri kusikia sauti yake. Hata unajua kuna harufu za mwili. Kuna kipindi fulani sijamwona mzazi wangu muda mrefu kumhug, kuna harufu yake. Kuna harufu. Mungu anakupenda kwa namna hiyo hiyo. Yaani anakupenda kwa namna ambayo huwezi ukaelewa. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kumfuata yeye na unatembea kama Roho wa Mungu anavyokuongoza. Nataka kusema hivi, kutembea ndani ya Roho wa Mungu ni kuongozwa na kuishi kama mtoto wa Mungu, mtoto anayependwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 sasa. Yaani hayo niliyosema yanakuja kwenye mstari wa 16 na 17. Amesema mara mbili pale kwamba sisi ni watoto na mara tatu sisi ni warithi. Mstari wa 18 anasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu uko mbele, utakaofunuliwa huko kwetu. Sio kwamba haupo, upo, lakini utafunuliwa baadaye. Mateso ya wakati huu wa sasa. Paulo anaongelea mateso ya wakati wake wa sasa. Wakati wa Paulo ilikuwa kuhubiri utapigwa, kuhubiri utatiwa jela, kuhubiri utamalizia biashara wachawi. Kwa hiyo watapambana nayo wakuwekea hata kesi ya bandia, uingizwe mahali ambako utaacha kuhubiri ama kutoe mjini. Kwa kuna namna nyingi nne za kumaliza injili. Ya kwanza ilikuwa kuua. Ya pili inaitwa extermination. Extermination ni kama wale watu wanakuja kufanya fumigation, kuua wadudu. Ya tatu ilikuwa enslavement. Enslavement kuwekwa kwenye utumwa ni alikofanywa Yusufu. Ya mwisho ilikuwa ni inaitwa kufukuzwa nchini, yani inaitwa jina lake la Kiingereza limenitoka, lakini mna deportation, mnatolewa. Sasa Paulo anasema mateso ya wakati wa sasa. Mimi na wewe hatuna mateso kama ya wakati wa Paulo. Kwa kweli mimi nilipohubiri kwa kuna upinzani, nilihubiri kwa mchungaji Kaganga zamani Zanzibar. Niko pale yakawa narushwa mawe, baba baba. Naogopa ogopa, mchungaji akaniletea mimi akaniambia wanarusha mawe. Kwa hiyo nika relax nikaendelea kuhubiri. Hiyo ndio nimeona upinzani zaidi. Lakini siku hizi eti ufungwe kwa sababu unahubiri, kwa kweli hapa Tanzania hatuna, namshukuru Mungu. Lakini bado kuna mateso ya wakati huu wa sasa. Wakati huu unaona mateso yake. Kwa mfano mwepesi sana ambao tumeushuhudia hapa. Uchumba mzuri sana dadangu Penina Msubi na kaka Robinson. Unajua kuna watu wengine watenda nyumbani na simanzi. Watajisikia jamani, Mungu mimi siku yangu iko lini? Mungu na mimi nimekuwa nikikuomba. Mungu na mimi ninatamani. Na mimi nasali naye kanisa moja. Na mimi naimba naye praise team moja. Na mimi niko naye revival. Na mimi tunatembea pamoja. Na mimi tunahudumu pamoja. Siku yangu ni lini? Sasa hiyo hoja ni hoja nzuri sana. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, wewe ambaye hujachumbia au hujachumbia, usikubali kuchukulia maisha hivyo. Mlilie Mungu Bwana, mng'ang'anie Mungu wako Bwana. Funga na kuomba, kesha, mwambie Mungu na mimi nataka haki yangu kama yule aliyepata na gauni lake zuri siku ile na yule kaka na miwani yake, na mimi nataka wa kwangu. Penina alifanya hivyo hekaluni akapata watoto 6. Umlilie Mungu, Mungu atakutokea. Kuna mateso mengi wakati wa sasa. Mwaka juzi tulikuwa tuna mvua. Ikiwa kuna mvua manake mazao hakuna. Manake chakula kinapanda bei. Manake mzunguko wa pesa unakuwa uko chini. Kila kitu kinaenda vibaya. Kuna mateso wakati wa sasa. Kuna utapeli wa hapa na pale. Zamani kulikuwa kuna divorce. Siku hizi zipo kama vile kama njugu. 70% ya ndoa, no, 60% ya ndoa za Marekani zinaisha kwenye divorce. Kati ya hizo 60, 80% ya ndoa divorce zinaanzishwa na wanawake. 80% na inapanda. Nyie mkimbiliage tu. Muende. Muende na Yesu. Huwezi ukaishi Marekani kama Tanzania. Kule una culture yao rafiki yangu, upeleke ya kwako. Utaenda na Yesu wako ndio, lakini utakutana na watu wa namna tofauti. Na ngoja nikwambie kitu kimoja nikichomoa hapa sasa hivi. Siku zote wanawake wako wazuri sana kwenye kuadapt mazingira mapya.
Hiyo iko inajulikana. Wanawake wataadapt mazingira mapya kiurahisi kweli. Tunaomba wanafunzi wa Yesu walivyofiwa walikuwa wapi? Walikimbia wote. Wamama ndio walikuwa wa kwanza kwenda kaburini. Hivyo sasa nikwambie kitu kimoja, ni vyema kumtafuta huyu Mungu huyu huyu kwenye mateso ya wakati huu wa sasa. Mateso ya wakati huu wa sasa, inawezekana kuomba ni shida. Kwa nini? Kwa sababu vyakula ni vingi. Hilo nalo ni jaribu. Mtu anataka kufunga na kuomba, lakini kuna nukia tu huko ndani. Hayo ni mateso ya wakati huu wa sasa. Mimi naelewa ninachokisema. Ama ni ruksa tu. Wewe ule usile hamna shida. Yaani unakimbia. Ngoja nikwambie. Mimi napenda kula. Napenda. Miaka mitatu iliyopita nilikuwa sijala wali wa Tanzania kwa miaka 19. Yaani nakwambia nilikuwa naamka usiku. Usiku. Sikiliza, usiku. Ule wali unavyonukia, hujaula yani. Usiku naamka, unautafuta uko wapi? Bila mboga. Kijiko hata kimoja. Yaani ni mzuri. Unielewe, ungekuwa kwangu ulikokuwa, unakula wali unanukia kama gunia. Ni hewa tu, unauona sura lakini ukipisha ni kama makaratasi unakula. Ukija hapa ndio chakula, kila kitu, matunda mazuri. Ilinichukua muda kuelewa na kukaa vizuri. Kwa hiyo kuna mateso ya wakati huu wa sasa ambayo yako kama Paulo. Ndio hapa anasema mateso ya wakati huu wa sasa. Sasa mstari wa 19 mpaka 23 maandiko yanaongea kuhusu dunia iliyoharibika. Nimefanya kosa la kiufundi, nikuambie ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo ni kwamba hakuna hukumu kwa kila ambaye anateseka. Hakuna hukumu kwa kila ambaye anateseka, hakuna hukumu. Mateso ni nini hapa sasa? Ni kukaa kwenye maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sio tu umeokoka, ni maisha yanaongozwa na Roho. Sasa wewe mtu wa namna hiyo hauna hukumu, kwa sababu ushajilipua kama nilivyosema kwanza. Unakereketwa kwa ajili ya Mungu. Mechi ya jana kuna watu utawabadilisha kwenye timu iliyofungwa, hawatabadilika. Wanasubiri tu siku moja tutamfunga aliyetufunga. Hata ufanyeje, wataficha jezi, watavaa nguo za rangi nyingine, watasema ah, bwana unajua mimi siku hizi sipendi sana mpira. Yaani siku hizi mambo ya kitoto bwana. Na wale walioshinda hivyo hivyo, hata umwambieje hawezi kunyamaza, hata ongea tu, atapiga simu, wewe ulikuwa sasa wewe mjanja, njoo kunywa soda yako, yaani maneno mengi, huwezi kumbadilisha. Na sisi hivyo hivyo wa kiroho, sisi ambao tunaongozwa na Mungu hatuwezi tukabadilishwa. Yaani unateseka katika mateso wakati huu, lakini bado unatembea na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari wa 21 mpaka wa 24, 25, maandiko yanaongea jinsi ambavyo dunia imeharibika. Dunia ambayo tuko nayo sasa hivi ina matatizo. Dunia ambayo Adamu aliharibu na dhambi. Dunia ambayo sio nzuri. Dunia ambayo ni debe, chochote kile kinaingia. Chochote kile ambacho sio sawa kinakubaliwa. Chochote ambacho hakimpendezi Mungu kinakubaliwa. Na kile cha Mungu hakitakiwi. Nimesoma mstari wa 18 kuhusu mateso. Ngoja nikwambie kidogo. Mwaka 325. Mwaka 325, sasa hivi tuko 2024. Ni karibu miaka 1700 na 10 na iliyopita, na 90 na iliyopita. Biblia hii tunayoiona haikuwa hivi. Biblia iliandikwa kama barua moja mwanzo mwisho. Ilibidi iwekewe milango, ilibidi iamuliwe Warumi ikae kwanza ama Matendo ikae kwanza, na ifuate Wakorinto wa kwanza ama ifuate Waebrania. Vikao vyote hivi vilikuwa vinaitwa mabaraza. Mwaka 324 baraza lilikuwa linafanyika pale mahali panaitwa Nanzini. Nanzini sasa hivi Uturuki inaitwa Iznik. Usifuatilie sana majina, lakini liliitishwa na mfalme anaitwa Constantine wa kwanza. Lile baraza ndio liliamua kuhusu kalenda ya Easter. Tulivyo sasa hivi tunavyosherehekea Pasaka, ilikuwa imeamuliwa mwaka 325 na mwito wa mfalme Constantine wa kwanza, anaitwa Empire Constantine. Kingine ni kuamua kwamba kunao utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kingine ni kuamini kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Kingine ni kuweka kabisa kwenye imani za kanisa kwamba Mungu alikuja kwa njia ya mwanadamu Yesu Kristo kuokoa wenye dhambi. Ni vikao vikaweka kanuni. Sasa kwenye kile kikao cha 324 25 wajumbe walikuwa 330. Sikiza hizo namba vizuri. Wajumbe 330.
3% ya wajumbe ni 12. 97% ni 318. Katika watu 330, 318 walikuwa na vilema vya kuonekana. Walikuwa na majeraha ya kuonekana. Sio majeraha kama mimi sasa hivi nasema unajua nimeteguka kiuno jana, sasa hivi niko vizuri, nimemeza dawa. Unajua mkono ulikuwa unauma. Ni majeraha ya kuonekana, yaani mtu ana jicho, mtu amekatwa vidole, mtu anachechemea hivi mguu mmoja mfupi, mtu anaenda hivi kwa sababu alikatwa kule chini. Watu 318 katika 330 walikuwa na majeraha kwa sababu ya Injili. Yaani unakutana na askofu kutokea Lindi. Kikao cha pesa mbona vizuri? Unajua ndugu yangu alikuwa anahubiri sokoni, wamenitoa jicho. Unajua mwenzangu askofu wa Tanga anakuambia, tulikuwa tunaimbisha mahali fulani, wamekuja wamevunja meno yote. Nilifungwa jela bwana, nikatoka huko sina mkono kwa sababu ya Injili. Watu 318 katika wajumbe 330 ni 12 pekee. 12 pekee walikuwa hawana vilema vya kuonekana. Mateso ya wakati huo sio mchezo rafiki yangu. Sasa mimi na wewe sasa hivi nahubiri tu kwenye daladala, natoka Tegeta naenda Buza. Nahubiri kule kwenye daladala. Unajua hii niliona Kenya kweli kweli. Unahubiri kwenye daladala, unahubiri matatu yao yeye, alafu nikimaliza naombesha, alafu napisha bakuli la sadaka kule kule ndani. Toa bwana, Bwana hajakugusa. Roho hajasema na wewe. Weka kitu hapa. Sasa ngoja nikwambie, kutoa si vibaya. Mimi nimeshavuka barabara siku moja, mtu alikuwa anahubiri karibu na nyumbani. Alikuwa anahubiri yule jamaa. Nikavuka barabara nikaenda nikamwekea pesa mkononi. Niliguswa. Na nikiwa nafanya pakaja mtu mwingine tena, si hakuna ubaya wote. Lakini nasema nini sasa? Mimi kama mtumishi wa Mungu sitaki kutanguliza hicho. Yaani mimi sitaki kufanya hii injili na hubiri sasa hivi hii hapa ni ya kukinga sasa hivi. Yaani hapa natembea na bakuli hapa kiunoni. Weka bwana kitu kidogo hapo. Bwana atakubariki. Yaani fanya kidogo. Hayo ni mateso wakati wa sasa. Haitakiwi kuwa hivyo hata kidogo. Mimi natakiwa kupeleka injili, Mungu atanilisha huko mbele. Wenzangu walitolewa macho, walitolewa mikono, walitolewa meno, walikuwa na vilema vya kuonekana kwa ajili ya injili. Mateso ya sasa hivi ni ya kisaikolojia. Mtu unaachwa unavimba, yani niombeeni, yani niko mwenyewe. Uko mwenyewe kivipi? Kwani Yesu alikuwa na nani? Paulo alikuwa na nani? Yeremia alikuwa na nani? Danieli alikuwa na nani? Tembea na Yesu Bwana, tembea na Yesu mtoto wa Mungu, mshike Mungu wako, kaa na huyo Mungu, Mungu atakufanyia miujiza katika maisha yako. Mateso wakati wa sasa, kudeka kwingi kweli kweli, kujihurumia, mchango kidogo tu, nampimia Mungu, yani nampimia Mungu. Afu ngoja niseme sasa kitu kingine. Nani naongea leo kama natoka mara ya mwisho hapa. Nimeiona kwanza Marekani. Unajua wenye pesa ndio waga wanatoa zaidi. Unajua hivyo? Unajua hivyo rafiki zangu? Mnajua? Watu wasiokuwa nacho ndio hawatakaji kutoa. Mimi nakwambia ukweli. Watu wasiokuwa na uwezo ndio hawapendi zaidi kutoa. Na inakula kwao kila siku. Nakwambia ukiwa mchoyo madhabahuni, nakwambia utapungukiwa kila siku. Hiyo nakupa. Nenda nayo nyumbani. Watu wenye uwezo nimeiona kweli kweli, nimeiona mpaka huko vijijini. Watu wenye uwezo, kuna mmoja nilikuwa na mtu mmoja nilikuwa naye hapa. Kwanza nikaambiwa kujua, nimeambiwa anapelekaga hela nyingi kanisani. Yumo humu ndani. Siku hiyo mnaongea akapeleka hela nyingi kanisani kwake. Nikasikia mshahara wake, nilikaa chini. Nilikaa chini kwa sababu yule mzee anajitoaga tu, yani anamwaga tu, anamwaga tu, anamwaga tu, anamwaga na Mungu anaingiza kwa sababu amefungua. Yani kama mfereji amefungua Mungu sasa kwa wale ambao wa hivi kila saa hivi, utakuwa tu na madeni kila siku, jamani nisaidie hapa, unajua hali yangu ni mbaya kwenye hiki, unajua unachechemea tu kidogo. Hali ya sasa hivi, mateso sasa hivi ni kudeka. Mateso ya wakati huu ni kujihurumia. Mateso ya wakati huu ni kumpimia Mungu kila saa. Ushatoa kwa mmeo, kwa mkeo, hicho ubakie ndo kanisani wapelekee. Ushatoa kwa mtoto, kwa nani, kwa wigi jipya, kiatu kipya, sijui makeup mpya, sijui suti mpya, tai mpya, hivyo ndio vinabakia kwa Yesu. No, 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 no. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Yesu anapewa kwanza. Sema amina. Sema amina mtoto wa Mungu. Usikubali kukaa kwenye mateso ya wakati huu. Kwa nini tunateswa? Labda niseme hapo kidogo na nitoke, malize moja kwa moja. Mateso yapo ili tumuone Mungu katika maisha yetu. Mateso yanamleta Mungu, ni njia ya kumuona Mungu kwenye maisha yako. Vile vile mateso yanatuwezesha kujua namna ya kumwamini na kumtumaini Mungu. Sasa mimi sio kwamba nakutakia mateso, hapana, nafafanua maisha yalivyo. Cha mwisho nitakachokisema sasa hivi, ukiangalia Mathayo mlango wa 5 mstari wa 12.
Mbingu zinashangilia kila mtoto wa Mungu anaposhinda. Mimi sikuangalia mechi ya jana, lakini niliambiwa kuna timu ilifunga goli na wapenzi wake wakashangilia. Na mbinguni inakuwaga hivyo hivyo. Kila unaposhinda, unapofanya kitu kizuri, Mungu anashangilia. Mtoto wangu amejibiwa maombi, anajisikia vizuri. Mtoto wangu amevuka kikwazo hiki. Mtoto wangu jaribu hili amelishinda. Mtoto wangu eneo hili hataomba tena, hatafanya mifungo, labda eneo jingine. Mungu anajisikia vizuri tunapovuka viwango vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 nimesema mpaka 23 ni mahali ambapo dunia hii sasa imepungukiwa. Lakini kule mbele kwenye mstari wa 26 tunafanya Bible study nzima ya mlango wa 8. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea na kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Kwa hiyo huwaombea watakatifu kama apendavyo. Nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa angalia Paulo alivyoanza. Mstari wa kwanza anakuambia hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika Kristo Yesu. Mstari wa 8 anakuambia lakini nahesabu mateso ya wakati huu ya sasa kuwa si kitu kama utukufu. Yaani anakuvuruga tu. Huku hakuna hukumu, mara kuna mateso, mara uombe. Yaani ilikuwa ni fujo. Lakini ni nzuri ukisoma ukamuelewa. Anamaanisha hivi, yani katika hii dunia ambayo imechanganyikiwa, mtoto wako anasoma shule na wavuta bangi, hamna namna utamtoa mtoto shule na watu wabaya. Kuna watu wabaya tu kila siku, kila eneo. Ni kumwombea tu Mungu azuie ushawishi mbaya, usimzidi, usimmalize. Lakini watu wabaya wapo. Sasa tunafanyeje? Tunamuomba Mungu wetu kupitia Roho Mtakatifu. Na nikuombe tu rafiki yangu, amua kujazwa Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu nijaze Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakupatia njaa. Roho anakupatia ile vibe, anakupatia ile hamasa, ile hamu. Yaani ilivyo kama wewe ni mpenzi wa Yanga unataka kubadilisha na utabadilisha milele. Na wewe ni mpenzi wa Simba unataka ubadilishe milele. Yaani wewe sijui ni mpenzi wa vitu gani, unapenda chips au unataka ubadilishe milele. Wewe sijui unapenda soda ama unapenda sijui maji ya namna gani, unataka ubadilishe. Na Roho Mtakatifu akiingia, wewe unakuwa mtu wa Mungu, unapenda vya kimungu, unapenda mikesha, unapenda kutoa, unamlilia Mungu. Maandiko yanasema ukiomba kwa njia ya Roho unaomba kila kitu, kwa sababu Roho anakuwezesha kuomba vile ambavyo huviwezi kuvielewa. Nikwambie tu, na nishaisema, nirudie tena. Leo najisikia kuongea hapo kweli kweli, na naweza nikaongea kwa sababu huwezi kunibishia. Nimekaa hapa, nimekaa na upande mwingine. Watu waga wanabadilika. Watu wanabadilika. Watu wanabadilishwa na kuinuliwa madaraja, elimu ama kazi. Watu wanabadilika sana tu. Watu wanabadilishwa na pesa. Watu wanabadilishwa na vitu vingi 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 kweli kweli. Wanabadilishwa na marafiki, wanabadilishwa na mahusiano. Sasa nikwambie wewe ulioko mahali hapa, hasa ambaye hujaoa ama kuolewa, rafiki yangu, muombe Mungu. Kwa sababu mtu ambaye amekaa kiungwana leo, hana shida leo, huwezi ukajua miaka 5, 6, 7, 8, 10 ijayo atakuwaje. Kwa sababu watu hubadilika. Nakwambia mtu anaweza kubadilikia, usiamini mtu anaweza kubadilika. Anabadilika mazima kabisa. Kama vile mfurukuto wa Chama cha Mapinduzi anageuka na kuwa mfurukuto wa Chadema, na sio uongo, ukweli. Kama vile padre ama mchungaji anaweza akageuka akawa mganga wa kienyeji. Inaweza akabadilika kabisa. Mwite Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anajua kule mbele kukoje, wanao watakuwaje, mmeo ama mkeo watakuwaje, kazini kutakuwaje. Na ndio Roho hapa anatuombea kwa vitu ambavyo hatuvijui. Na akishaomba sasa, mstari wa 28 anasema Mungu anafanya mambo yote kuwa mema pamoja na wale wampendao. Daudi yuko msituni miaka 10, Mungu anamtengenezea tu mazingira. Miaka 10 yuko msituni. Mfalme halali angeweza kumuua Sauli, lakini alikaa miaka 10 anamkimbia, anamuita mpako mafuta ya Bwana. Mungu anamtengenezea njia. Musa yuko utumwa, yuko kule kwa wakwe zake miaka 40, Mungu anamtengeneza tu. Miaka 40 Mungu anamtengeneza. Yusufu yuko miaka 27 anakimbia huku huku mara huku mara huku, Mungu anamwandaa tu, Mungu anamwandaa. Yakobo yuko kwa Labani miaka 22, Mungu anamwandaa tu, Mungu anamwandaa. Yaani unapoomba kwa Roho Mungu anakuandaa. Yakija yale mambo mabaya ama mazuri kule mbele, Mungu alishakuandalia. Yaani ukiomba kwa Roho sio mjinga, wewe sio mjinga, wewe sio zezeta, wewe sio mbumbu. Yaani pale unapiga kampeni ya uhakika, kampeni ambayo Obama hawezi kupiga, unapiga kampeni ambayo Kiwanda cha Bia hawezi kupiga, unapiga kampeni ambayo itakuwa na matunda yanayoeleweka.
Lazima yataeleweka. Ukimwita Mungu, Mungu anatengeneza maisha yako kukuandaa kwa siku za usoni ambazo hauzielewi. Sasa unakumbuka tulikotoka? Paulo alianza pale hakuna hukumu. Ukasoma pale ukaruka, ukaenda mstari wa 31, utakuwa umeingia chaka kweli kweli. Lazima usome vya katikati. Kwa sababu mstari wa 31 anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Haya maandiko yanasoma 31 mpaka 39. Kila mtu atakimbia, kila mhubiri atasema, yani Mungu akiwa upande wako hakuna atakayekuweza. Soma mwanamume aliandika nini kuanzia mstari wa kwanza, tusidanganyane. Mungu akiwa upande wako kivipi? Atakuwaje upande wako? Mungu hawezi kuwa upande wako mpaka Yesu Kristo awe pamoja naye. Na hata kama Yesu yuko kwako, haiwezekani kuwa upande wako mpaka utembee ndani ya Roho. Na hata kama akiwa upande wako kuna mateso, ndio uhalisia wa maisha wenyewe. Kama Yesu aliteswa, Paulo aliteswa, Yeremia aliteswa, Elia aliteswa, mimi nawe ni nani? Hata kama akiwa upande wako kinaweza kaumana vile vile, lazima uelewe. Tusidanganyane hapa. Tunaanzaje mstari wa 31 tunakimbia nao? Hapana. Tunaanza 31, tunajua kuanzia 30, kuanzia mwanzo Mungu amekuwa pamoja na sisi. 32 unasemaje? Unasema hivi, yeye asiyemwacha mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Sasa 33 tunaupenda kwa 33 tunasema ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Yaani baba yako ndo hakimu. Baba yako anakujua kuanzia ukiwa mtoto mdogo. Yeye ndo alikulisha vile vyakula vya utotoni. Yeye ndo alikununulia chupi zile za kwanza na viatu. Yaani baba yako ndo hakimu. Hivi utashtakiwa kwa baba yako kweli? Eti Rebeka ukashtakiwa kwa baba yako, kesi inaenda kokote? Haiendi kokote. Mzee Maziko anasema achana na hiyo kesi bwana. Unajua tusameane sisi tumeokoka kwa sababu ni mtoto wake. Hata mimi uletee kesi ya binti yangu. Nitakwambia lakini unajua ndugu, maandiko yanasema nani nitakupotezea. Sasa ndio Mungu hivyo hivyo. Eti Ibilisi akushtaki kwa Mungu na wewe umeokoka. No, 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 ngoja nirudi nyuma hapo. Naongea kuhusu watu waliokoka. Wewe umeokoka, Ibilisi anakupelekea kesi kwa Mungu. Kweli? Kweli, nenda kasome Danieli ilivyoenda. Kweli, kweli, nenda kasome Elia na yule mwanamke Jezebeli ilivyoenda. Nenda kasome Yusufu na mke wa Potifa ilivyoenda. Hauwezi ukashtakiwa rafiki yangu. Yaani ukishtakiwa unaandaliwa kwa jukwaa kubwa zaidi, unaandaliwa kwa mambo makubwa zaidi, unaandaliwa kwa mambo ya kwenda mbali zaidi. Yaani Mungu ndo anakushonea kanzu nzuri zaidi. Yaani Mungu ndo anakuwekea yale marinda, yale madarizi mazuri zaidi. Yaani Mungu ndo anakung'arisha. Yaani Mungu ndo anakupiga lile msasa. Unaandaliwa kwa utukufu mwingi. Hauwezi ukashtakiwa wakati baba yako ni Mungu. Elewa hivyo. Haiwezekani. Haiwezekani rafiki yangu. Wewe tembea na huyu Mungu tutakula raha. Yaani utakaa umefunga lakini kama unakula chips nyama, tena sio nyama tu, nyama mbuzi. Yaani umekaa umejisikia vizuri unasema nimemuona Bwana. Alafu kweli umemuona, nimemuona Bwana. Unafikiri Daniel alikuwa anapiga muziki gani kule wakati simba ametulia? Nitamuuliza Daniel, hivi ulikuwa unapiga ndombo la namna gani kule chini wakati simba amekaa nayo siku kucha? Make mfalme juu hali, Danieli chini amelala, anakoroma, akaitwa yeye unamtumikia Mungu aliye hai. Ngoja nikwambie rafiki yangu, hauwezi ukashtakiwa wakati Mungu ndiye baba yako. Haiwezekani. Eti mimi ukashtakiwa kwa baba Swai, yule pale mzee. Mzee wangu ni mkali na napenda kweli kwa sababu mimi sijadekezwa. Na imani mimi nimechapwa kuliko watoto wote, labda Mori tu na mimi ndio nimechapwa zaidi. Chapwa kweli kweli. Babangu na mama hakuna mwenye upole pale. Usione hivi, mamangu sio mpole, mamangu ni kwamba ni mbingwa wa diplomasia. Mamangu ni mwanadiplomasia mzuri hujai kuona. Mungu ndo mamangu anakuangalia tu hivi ana smile. Unajua ana smile yake fulani. Ile smile inakwambia umeongea sana hapa sasa hivi tuna kikao, nenda ondoka. Na hajasema kitu. Na huyo akiangalia mara mbili huyo anaondoka. Kwa sababu unajua utachakazwa. Au alivyo na mume wake anasema huyu na hakunaga akisema baba atakudunda kuja unafikiri yani tumenyoshwa. Lakini ukipeleka kesi kwa yule mzee eti tumnyonge eti, hiyo kesi haiko. Hiyo kesi haiko. Eti uninyonge mimi kwa baba yangu, sinyonge. Sinyongeki. Hiyo nyongeki. Sasa wewe iweje ushtakiwe kwa Mungu wako? Iweje? Yaani maandiko yanakuambia kabisa wewe unatamanisha kwa Mungu, hauwezi ukashtakiwa. Ikija njaa imekula kwake wenyewe, ikija ugonjwa umetolewa, ikija kutolewa kazini hakuna. Wewe ni mtoto wa Mungu, amani ni yako, furaha ni yako, ushindi ni wako, kila kitu ni chako, tena vinatoka mbinguni, haununui, kwa sababu wewe umekaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope Bwana, usihofu. Napenda maandiko, napenda Warumi mlango wa 8, nimekula kama chakula. Mstari wa 34 anasema ni nani atakayewahukumu adhabu? Yesu Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka. Yaani adhabu yako iliyokuwepo, ilikuwepo, kulikuwa kuna adhabu, ilikuwepo. Ilikuwepo, usifikiri Mungu ni mjinga, alikuwa ameweka kabisa. Hili ni adhabu la Witness Why, ni kubwa kama hii meza hapa. Yaani tunaileta hii adhabu hapa.
Hiyo hapo. Lakini Yesu alipokufa ikaondolewa. Yaani Yesu amechukua adhabu zetu zote. Zote zimemalizwa. Mradi uko ndani ya Yesu sasa. Mradi unatembea ndani ya Yesu. Ndio maana haya maandiko hakuna hukumu tena. Hakuna. Mradi Yesu yuko ndani yako, unaongozwa na Roho yake. Mwili wako umekufa. Mwili wako sasa umeshikwa na Roho yake rafiki yangu. Unatamani vya Mungu tu, nikwambie, hakuna hukumu juu yako tena. Mstari wa 5 na kuendelea. Anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Sasa Paulo hapa anafanya inaitwa dichotomy ya kiwanasheria. Anakuonyesha mapambano ya hoja kutokea upande huu mmoja kwenda upande mwingine. Na hapa sasa nilete kipengele cha pili ambacho sikusema ibada ya kwanza. Wakati wote huo Mungu alikuwa anakutengeneza yeye kama nembo. Kuna kitu kinaitwa muhuri. Ukiingiza bidhaa nchini, TRA, mamlaka ya mapato, atakuandikia na kubungia muhuri kwamba umelipa kodi. Na kuna wale wa TBS watasema ya hiki kinywaji kinafaa kunywewa na walaji, Na kama gari linauzika lina viwango. Na kama ni dawa sijui za hiki na hiki zinauzika. Ile ni mihuri. Lakini mimi sipendagi mambo ya mihuri. Mimi napenda nembo, lebo. Ile ni nembo, nembo ndio nzuri. Nembo kama ya Toyota bwana. Nembo kama ya Coca-Cola. Nembo bwana kama ya Samsung ama ya Apple. Nembo kitu fulani bwana. Kama Dell computer ama nini. Nembo kama vyombo vya muziki. Mungu anakutengeneza wakati wote huo wa mateso kuwa nembo, sio muhuri. Muhuri ni wa dakika mbili. Nembo yani inakuwa lebo ile ambayo haitoki. Yaani hata mtoto mdogo akiona anasema twende pale dukani, kwa nini? Ameona lebo ya Coca-Cola. Ni mdogo, anataka mama njoo, anakuvuta kabisa ngo njoo, njoo. Coca-Cola ishatangaza mpaka mtoto mdogo anaipenda. Ndio wewe sasa. Mungu anakuandaa kukutengeneza kuwa nembo. Sasa ngoja tuone sasa ile nembo ya Mungu jinsi ambavyo haiwezi ikashindwa. Maandiko yanasema hivi kwenye mstari ule wa 35, 36 na kuendelea. Lakini sitasoma sasa. Anasema 35, nani atakayeweza kututenga na upendo wa Mungu Baba? Ni dhiki. 37 inaanza vizuri sana. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa maana imekwisha kujua hakika kwamba wala mauti, hiyo lebo ya Mungu haishindwi na mauti. Ile nembo ya Mungu haishindwi na mauti. Wala uzima. Nembo ambayo Mungu ametengeneza ni nzuri kuliko Toyota. Hata uzima wenyewe hauwezi ukaishinda. Anasema wala malaika, wala pepo, wala yaliyopo, wala yasiyopo, wala mamlaka yoyote ile ya serikali, ya jeshi, ya bunduki, ya mabomu, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu Baba. Wewe muulize mzazi yote aliyoko mahali hapo, hata mtoto wake mdogo ajichafue namna gani, amejiarishia namna gani, mzazi atamchukua, atamuosha, kwanza atambeba vizuri, ataenda atamuosha kwenye beseni ile jipya kabisa, atamfuta, atamtoa makamasi. Mzazi mwingine atanyonya hata yale makamasi na mdomo kwa sababu mtoto ameshindwa kuyatoa, atanyonya, atayatema, atampaka mafuta, mtoto atang'aa, atacheka, atamkumbatia, atamvalisha nguo mpya. Na ndiyo Mungu ambavyo atakufanya wewe, na ndiyo Mungu anavyotufanya sisi. Yaani hata iweje, hata kuwe na nini, mradi uko ndani ya Yesu Kristo. Nikwambie rafiki yangu, future yangu na future yako inatengeneza nembo tu. Future yangu na future yako inatengeneza lebo la bei mbaya. Yaani Yusufu aliingia Misri akiwa slave, mtumwa. Sio Yusufu aliyepanda kwa Farao. Alikuwa tayari amepanda viwango. Danieli aliingia Babeli akiwa na miaka 18. Sio Danieli alisimama mbele ya mfalme mara 3, 4, 5. Alikuwa anapanda viwango kila siku. Na wewe vivyo hivyo, kila wakati Mungu anakurekebisha, anakupandisha juu, alimradi umekaa na kudumu ndani ya huyu anayeitwa Yesu Kristo. Naomba uinamishe kichwa chako. Naomba uinamishe kichwa chako. Naomba uinamishe kichwa chako. Unasema, mchungaji, mimi bado sijamfahamu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bado sijamfahamu Yesu Kristo wala kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini uko tayari, kwa sababu mahubiri yote ambayo nimeongea sasa hivi, kama Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha, basi huu ni upepo tu, ni taarifa ya habari, ni maneno ambayo hayatakuwa na maana wala nguvu kwenye maisha yako.
Haya nimeongea ni kwa watu ambao wanamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Basi unasema, mchungaji, ninaomba tuombe pamoja, nataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ama unasema, ndiyo nilishawahi kuokoka, lakini kwa kweli sijui mahusiano yangu na Mungu sasa hivi yakoje. Siwezi nikasema kwa uhakika mimi ni mtoto wa Mungu. Nataka mchungaji uniombee ili niwe na uhakika na Mungu anikubali, niondoke hapa sasa hivi sina wasiwasi, sina hofu. Ninatamani mchungaji kweli kweli uniombee huyu Bwana Yesu aingie tena ndani ya maisha yangu, nitengeneze mahusiano mimi na yeye. Wewe ni mtu katika hizo aina mbili, naomba unyoshe mkono. Hujawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono. Unasema mimi kwa kweli nataka tuombe pamoja mchungaji, ili niwe na uhakika kabisa naondoka hapa niko na Yesu kwenye maisha yangu, nyosha mkono. Tutaomba, usihofu, na Mungu atakutendea wema wake. Usiogope, usijisikie duni, usijione vibaya. Huu ni wakati ambao Mungu ameuchagua. Unasema namtaka huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naomba unyoshe mkono juu. Uko mtu wa namna hiyo, usihofu, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Naomba usimame wewe ambaye umenyosha mkono. Kuna mtu amenyosha mkono, naomba usimame. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nakuomba dadangu kwa ujasiri njoo hapa mbele. Usiogope, njoo hapa mbele dadangu. Usihofu. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Naomba kanisa tusimame. Naomba tusimame. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ndugu yangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu ametenda, Mungu amefanya. Mungu ametenda, Mungu amefanya. Asante Yesu, asante Yesu. Ombi la pili. Unasema mchungaji, nimekuwa nikipita kwenye kipindi kigumu. Kipindi kigumu. Kipindi cha mpito kwenye maisha yangu. Na mara nyingine nakata tamaa. Hata sijui kama huyu Yesu yuko pamoja nami. Mimi nimeokoka, lakini kuna nyakati zinakuwa ngumu kweli. Siendi mbele, sirudi nyuma, siongezi viwango, sipungui viwango, niko niko tu. Majonzi ni mengi, pengine ni wewe, pengine ni kazini, pengine ni baba, pengine ni mama, pengine ni dada ama ni kaka ama ni mtoto. Njoo tu pamoja tuombe. Njoo hata kwa niaba na imani, kwa umwamini Mungu kwa niaba ya mtu mwingine. Njoo tuombe pamoja, Mungu anaenda kufanya. Kama ni kazi imekuwa ikiumba, inalegea, unakuwa una kipato kizuri, unashindwa kutoa fungu la 10, unashindwa kutoa michango, unajisikia vibaya. Hebu njoo tuombe, Mungu atakufungulia tena mlango mzuri zaidi. Mungu atakuwezesha kushinda. Mungu atakuondolea sikitiko. Mungu atakupatia amani. Mungu atakuthibitisha yuko pamoja nawe. Nikwambie, hakuna kitu inaweza kukutenga na upendo wa Mungu Baba. Hakuna hata kitu kimoja. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Upendo wake hauelezeki. Mapenzi yake kwetu ni makubwa. Ayubu alikamatwa na matatizo mengi. Watoto walikufa wote, wanyama wakafa wote, akapigwa majipu yote, lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Na yule Mungu alimsimamisha maisha ya Ayubu. Kule mwisho kulikuwa kuzuri kuliko mwanzo. Ninakuhakikishia mpendo ulioko hapa mahali hapa asubuhi ya leo, Mungu wako, Mungu wetu anasikia maombi. Na ndio maana hili neno liko, anayaelewa maisha yetu, anajua maisha yako na maisha yangu. Hata mimi kuna vitu namuombaga Mungu na sitaacha kumuomba, nitamuomba mpaka siku nikifa. Hata vikitokea hivyo kutakuwa na vingine vya kuomba tu. Sitaacha kuomba, nitaomba kila siku, na huyo Mungu atatokea kila siku, na huyu Mungu nayemhubiri anatokea kila siku. Ni Mungu wa leo, sio Mungu wa jana, sio Mungu wa juzi. Huyu Mungu anafanya, rafiki yangu. Huyu Mungu anatenda, huyu Mungu anatisha, na ninamuita huyo Mungu mahali hapa. Hebu tuseme wote kwa pamoja na huyu mpendwa mwenzetu pamoja na wale walioko kwenye mtandao, tuseme kwa pamoja kuwasindikiza kwenye sala ya kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Hebu tuseme kwa pamoja, tusindikizane wote, hata mimi naongea, mimi ni mwenye dhambi, ninaleta maisha yangu kwako, unipokee Bwana, unisafishe, uniokoe maisha yangu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha mauti andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nishike mkono Bwana, nitie nguvu Bwana, kuanzia sasa nayatoa maisha yangu kwako, niishi maisha ya nuru, maisha ya sheria ya kweli, maisha ya kupendeza neno lako, maisha ambayo unaonekana, katika jina la Yesu. Niokoe Bwana, ili mfalme uzima utakapokuja kunyakua kanisa uninyakue na mimi. Sasa tuombe wote kwa pamoja. Naomba unifuatize kila mtu aliyekuja mahali hapa. Sema, Bwana Yesu, ninayatoa maisha yangu Kwa utukufu wako, kwa kazi yako, kwa ufalme wako. Maisha yangu yote, kazi yangu, mwili wangu, pesa zangu, familia yangu ni yako Bwana. Ingia Bwana, jitukuze, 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 jitukuze. Ninakemea, ninaharibu kila mpango wa mwovu. Umeshindwa, umeshindwa katika jina la Yesu. Ninafukuza kila pandikizi, kila mpango, kila wazo la yule mwovu litoke katika maisha yangu. Bwana, ninapokea uzima, ninapokea nuru, ninapokea nguvu. Kuanzia sasa Bwana, mimi ni mtoto wako, ni mtumishi wako. Sitalia tena, sitahuzunika tena. Biashara yangu imekuwa, kazi yangu imekuwa, nimepanuka, mipaka yangu imepanuka, amani yangu imepanuka, watoto wangu wameokoka, familia yangu imeokoka. Asante Yesu. Hebu anza kumshukuru Mungu amefanya. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Bwana, ukimtajia yale ambayo ulikuwa ukimuomba. Mwambie sasa kama ni afya ameshafanya. Mwambie kama ni amani ameshatoa. Mwambie kama ni furaha umeshapewa. Usihofu tena, Mungu ameona, Mungu ametenda. Na hili neno ni kwa ajili yako. Haya maneno ni kwa ajili yako. Haya maneno ni kwa ajili yako. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda kwa mapenzi ambayo hayaelezeki. Mapenzi ambayo hayaelezeki rafiki yangu. Mapenzi ambayo huwezi ukayaelewa. Mapenzi ambayo huwezi ukayafahamu. Mapenzi makubwa, mapenzi makubwa mno. Hebu mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Mshukuru Mungu amefanya.
Haleluya.
Mshukuru Mungu amefanya.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Unafanya
Unafanya
mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Isaya 57 mstari wa 17, tazama nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibifu ili aharibu. Mstari wa 17, msoma 16, Isaya 54, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Nakupa hilo neno uondoke nalo mchana wa leo, kwamba hakuna kitu ibilisi anaweza akafanya akakushinda. Haiwezekani. Hakuna jaribio la baba mwenye nyumba, hakuna jaribio la kiafya, hakuna jaribio lolote la ofisi, la bosi, la kazi, sijui la nani. Hakuna kitu ambacho ibilisi anaweza akatengeneza amekikandarasi kabisa kukuangusha wewe aweze kufanya. Haiwezekani. Nyanyua mikono yako nikuombe baraka. Mfalme wa uzima Bwana, watoto wako wamekuja kwa imani mbele zako Bwana. Mtakatifu Bwana Yesu Kristo, wainue Bwana, watetee mfalme uzima, yabariki maisha yao Bwana, usiwaache wenyewe mfalme, usiwapungukie Bwana. Uwe dhahiri asubuhi, uwe dhahiri mchana, uwe dhahiri jioni, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Watoto wako wanaondoka madhabahuni mahali hapa Bwana na pumziko la moyo, wanaondoka Bwana na furaha, wanaondoka Bwana umewapambania, umewapigania, umewatetea, umewainua, umewashindia. Yesu Kristo umewatoa mbele mfalme kama mfano Bwana. Kuanzia sasa Bwana, wewe unaonekana katika maisha yao, unajitukuza katika maisha yao. Hawatakuwa na haja ya kujitetea, hawatakuwa na haja ya kuongea sana. Wewe Mungu mshindi katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi.
Haufananishwi.